Stamp duty ya plot worth 550,000 reserve ni how much? Ni 11,000. Wafuasi wangu, sasa tujue, wakati unanunua plot ama shamba mahali uko ushago ama reserve, unalipanga 2% ya the current value ya ile shamba. Ndio maana tukifanya 550,000, 2% yake inakuja 11,000. Kama ingekuwa in an urban area ama city ama municipality, angelipa 4% ya the current value ya ile shamba yake, ya shamba yake. So najua the next question itakuwa, hii stamp duty tunalipa nani? Stamp duty inalipwa Kenya Revenue Authority. Again, najua swali ya tatu, how do we pay it? What happens, unalipanga, unapromptiwa through Ardhisasa, unalipa. What happen pale kwa lands ukienda, wataitisha the valuation report. Valuation report unahitaji ili tujue the current value ya ile shamba, unahitaji kwenda kwa valuer ambao ako registered na Institute Survey of Kenya. Sasa na au ukienda kwake atakupatia valuation report. Sasa ukienda pale lands ndio atakuprompt the current value ile shamba ni hii. Na sometimes tujue dynamics, unaweza kuwa umeuziwa shamba 200,000 lakini market value ni 1 million. So those are some dynamics, na most likely valuer haendangi chini ya bei yenye umenunua. So that is it. Najua the last question utauliza, kati ya the landowner na the buyer, nani analipanga the stamp duty? Stamp duty inalipwa na the land buyer. Mwenye kununua shamba ni yeye analipa ile stamp duty, si mwenye shamba. Mwenye shamba alipi stamp duty juu yeye alilipa wakati aliuziwa. Na sasa wewe juu umenunua kwako ulipe saa hizi, ukiuzia mtu mwingine, wewe sasa utakuwa landowner, wakati huo utalipa. At this point ni wewe utalipa. So civic education is very important. My name is Njogu, a land surveyor. Kama una swali yote ya civic education, my number is in the bio. You can always reach me out. Na again, to call me, I charge you first pay a consultation fee, then tuweze kuwasiliana, kwa sababu TikTok ni civic education, lakini one on one is consultation. Thank you.